Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kutoka kwa mja wake kudumisha, udumishaji, istimraria katika kitu japo kidogo, japo kiduchu, lakini kinaendelea na kipo na umekuwa multazim kwa kitu hicho. Kwa mfano, mtu hakuna siku hajasoma qul huwallahu ahad mara 1000. Wapo watu kaijua thamani ya hii sura ambayo wewe unaweza ukaiona ina aya chache, lakini hii inaitwa surati Tauhid, ni sura ya kumpwekesha Allah, au surati al-Ikhlas. Surat ndo hiyo qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sura hii yasemekana kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwona Aba Dharr au Abu Dharr anakuja. Mtume akasema yule ni Abu Dharr anakuja. Akamsubiri Abu Dharr akafika, akatoa salamu. Mtume akaijibu salamu yake sallallahu alayhi wasallam, akaambia ewe Aba Dharr, inna Jibrila yuqri'uka salam, Jibril anakusalimia, kanipa salamu zako. Akasema wa hal ya'rifuni Jibril, kwani mimi Jibril ananijua? Mtume akasema nami nimemuuliza hivyo hivyo. Akasema wa kaifa la a'rifuhu, akasema vipi nisimjue Aba Dharr wa jamii malaikatu llahi ta'rifuhu, au wa jamii malaikatu llahi arafathu. Anasema vipi mimi simjui wakati malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wamemjua. Akasema wa bima arafathu, kwa kitu gani wa Jibril malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wamemjua Abu Dharr radiyallahu anhu wa ardah. Akasema likithrati qiraatihi liqul huwa Allahu ahad, kwa kukithirisha kusoma kwake hii surati al-Ikhlas qul huwa Allahu ahad. Tudumu, tunaweza kuwa sio mashuhuri hapa duniani tukawa mashuhuri fi malakuti samawat. Aba Dharr radiyallahu anhu wa ardah, sahabiyun jalil, miongoni mwa masahaba watukufu mno wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arafathu malaikatullahi jamaa, juu na kokote wamemjua malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tudumu na kusoma Qur'ani. Hata kama umehifadhi Tabbat Yada, Tabbat Yada sio ndogo, ni sura, ni aya katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Weka kutambua tu kule kuwa haya ni maneno ya Allah na yahifadhi na yasome daiman, itakuwa kinga na shifaa na uokovu mpaka siku itakaposimama saa. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.